Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mataifa 30 wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO wanatarajiwa leo kutia saini hati ya kuzikaribisha Sweden na Finland kwenye muungano huo wa kijeshi, hatua inayofungua njia ya mchakato mrefu wa kuzifanya nchi hizo mbili kuwa wanachama. Wawakilishi wa kudumu wa mataifa yanayounda NATO watatia saini hati hiyo mjini Brussels kuridhia uamuzi wa historia wa mkutano wa kilele wa wiki iliyopita wa kuzialika Sweden na Finland kujiunga na muungano huo. Hata hivyo, nchi hizo mbili zitasubiri maamuzi ya mabunge ya nchi wanachama ambayo ndiyo yana dhima ya kuridhia rasmi maombi ya kukaribishwa kwa wanachama wapya ndani ya NATO. Kizingiti kikubwa kwa Sweden na Finland kinaweza kuwa Uturuki ambayo kiongozi wake amesema anaweza kuzuia mchakato huo iwapo nchi hizo mbili zitashindwa kutimiza matakwa ya Uturuki, ikiwemo kuwakabidhi watuhumiwa wa ugaidi wenye mafungamano na makundi ya jamii ya Wakurdi yaliyopigwa marufuku. Rais wa Urusi Vladimir Putin anaamini kuwa upanuzi wa NATO ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa nchi yake. Hivyo Sweden na Finland kujiunga na muungano huo kunaweza kuonekana kama uchokozi. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inasema nchi zote mbili zimeonywa kuhusu matokeo ya hatua hiyo. Huku rais wa zamani Dmitry Medvedev, mshirika wa karibu wa kiongozi wa Urusi, ameonya kwamba kujiunga na NATO kunaweza kusababisha Moscow kupeleka silaha za nyuklia huko Kaliningrad, eneo la Urusi kati ya Poland na Lithuania. Ingawa hakutupilia mbali vitisho hivi, waziri mkuu wa zamani wa Finland Alexander Stubb alipendekeza hatari ya kweli zaidi ilikuwa ya mashambulizi ya mtandaoni ya Urusi, kampeni za kutoa taarifa potofu na uchokozi wa mara kwa mara wa anga. Mwanachama wa NATO Uturuki imekubali kuunga mkono wanachama wa Sweden na Finland katika muungano huo. Hapo awali ilikuwa imepinga pendekezo la nchi hizo za Nordic kujiunga. Uturuki ilikasirishwa na kile ilichokiona kuwa nia yao ya kuwakaribisha wanamgambo wa Kikurdi nchini humo. Sweden na Finland hazingeweza kujiunga na NATO bila msaada wa Uturuki. Urusi inapinga vikali mataifa hayo mawili kujiunga na imetumia upanuzi wa muungano huo wa kijeshi wa kujihami wa nchi za magharibi kama kisingizio cha vita vyake nchini Ukraine. Lakini uvamizi wa Moscow umekuwa na athari kinyume na njia sasa iko wazi kwa nchi hizo mbili kujiunga na NATO. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu walitia saini mkataba wa pamoja wa usalama ambao ulishughulikia wasiwasi wa Uturuki. Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema Sweden ilikubali kutia ombi la Uturuki la kuwarejesha watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo. Mataifa hayo mawili ya Nordic pia yataondoa vikwazo vya kuzuia Uturuki silaha, alisema Jens Stoltenberg. Rais wa Finland Niinisto alisema nchi hizo tatu zilitia saini mkataba wa pamoja ili kutoa uungaji mkono wao kamili dhidi ya vitisho kwa usalama wa kila mmoja. Naye waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson alisema ni hatua muhimu sana kwa NATO. Ofisi ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ilisema imepata ilichokitaka kutoka Sweden na Finland. Mataifa hayo mawili ya Nordic yalitangaza nia yao ya kujiunga na NATO mwezi Mei kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bwana Stoltenberg alikuwa amependekeza mchakato huo ungesonga kwa haraka kwani tayari walikuwa na uhusiano wa karibu na muungano huo. Lakini haikuwa hivyo kwani wanachama wa NATO Uturuki alishtumu nchi hizo mbili kwa kuwalinda wanamgambo wa Kikurdi na kusema kuwa haitaunga mkono wanachama wao. Upanuzi wowote wa NATO lazima uidhinishwe na wanachama wote 30. Uturuki kwa muda mrefu imekuwa ikishutumu Sweden kwa kuhifadhi kile inachokiita wanamgambo kutoka chama kilichopigwa marufuku cha Kurdistan Workers Party PKK, lakini Sweden inakanusha madai hayo. Sasa nchi hizo mbili zimekubaliana na baadhi ya matakwa ya Uturuki na wanamgambo watakabiliwa na msako chini ya marekebisho ya sheria za Sweden na Finland. Iwapo Sweden na Finland zitakuwa wanachama, itamaliza zaidi ya miaka 200 ya kutojiunga kwa Sweden. Finland ilikubali kutoegemea upande wowote kufuatia kushindwa vibaya na muungano wa Soviet wakati wa vita ya pili ya ulimwengu. Uungwaji mkono wa umma wa Finland kujiunga na NATO ulikuwa wa karibu asilimia 20 mpaka 25 kwa miaka.
Lakini tangu Urusi ilipovamia Ukraine umepanda hadi rekodi ya juu ya asilimia 79. Kulinganisha na kura za maoni za hivi punde nchini Sweden, asilimia 60 ya watu wanasema ilikuwa sawa kutuma maombi, juu zaidi kuliko kabla ya vita. Finland na Sweden ni nchi za demokrasia za kisasa zinazoegemea upande wa magharibi na wanajeshi waliofunzwa vyema na walio na vifaa vya kutosha vinavyotumika kufanya kazi katika hali zenye changamoto nyingi za kaskazini mwa Ulaya. Kujiunga kwao mara kutakapokamilika kutafanya idadi ya nchi za NATO zinazopakana na bahari ya Baltic kufikia 8 na kufanya kuwa ziwa hilo ni ziwa la NATO. Maeneo mawili ya Urusi huko St. Petersburg na Kaliningrad yatazidi kutengwa. Finland na Sweden zinajiunga na NATO kwa sababu Urusi ilivamia Ukraine. Uvamizi huo ulikusudiwa kuisukuma NATO zaidi kutoka kwenye mipaka ya Urusi, badala yake imekuwa kinyume kabisa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.